Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mambo vipi? Mimi niombe radhi kama nilivyosema kwa kuchelewa kidogo nje ya muda, lakini kikubwa kwamba nimefika, basi moja kwa moja tuanze. Changes ni album ya RJ the DJ. Ni album yangu ya kwanza. Target yangu mimi ni kwamba album yangu ya kwanza initangaze mimi na mziki wangu, na ndio maana nimesema kwamba nyimbo yangu ya kwanza hamna mtu aliyoelewa, lakini nikishatoa album watu watajua kwamba kumbe unaweza kuwa ni DJ na nyimbo ikawa ni yako. Kwa hiyo point yangu mimi ni kueleweka zaidi. Point yangu sio kupata pesa zaidi. Point yangu kueleweka, na ndio maana hard copies kwa watu ambao wenye magari wanatumia CD watasikiliza. Soft copy kwa watu ambao wenye home theater home, watu wenye magari ambao wanatumia flash watasikiliza. Na pia nyimbo itapatikana katika digital platform zote. Tutaanza na Boomplay pia. Tutakuja Audiomack na mwisho wa siku zitakuwa kila sehemu. Kwa hiyo kidogo kitapatikana kupitia labda Boomplay, kupitia digital platform zingine, lakini sija target sana kwenye hii album ya kwanza kwamba bwana sasa nataka nipate pesa, kwa sababu nyimbo kama Rotate, nyimbo moja imenigharimu kama milioni 5. Kwa hiyo ukisema upate hela kwenye hii album, unaweza usifanye album. Na nyimbo zipo 15, hakuna nyimbo moja au mbili. Kwa hiyo kila nyimbo ukipanga kwamba bwana hii nyimbo imegharimu hii, imegharimu hii, itarudisha kiasi hiki, unaweza usifanye biashara. Kwa hiyo point yangu mimi ni kusambaza ujumbe na kuweza kutambulika. Yeah.
Naitwa King B kutoka Big Online TZ. Kwanza nikupongeze RJ, hongera sana. Then mimi ili nijue kwamba kazi umefanya wewe, nikisikia Awote naona huyu RJ. By the way ni kijimsemo ambacho kimekuwa famous sana. Sasa kuna kitu gani ambacho umekifanya, kwa sababu tunaona TID analalamika, yeah, sasa hivi inatumika huko mbali na nini, na wewe nafikiri kati ya representation yako kwenye nyimbo zako itakuwa Awote. Yani tukisikia Awote tunajua huyu ni RJ. So kuna kitu gani ambacho umekifanya kwenye hili pia?
Kikubwa kwamba kama nilivyosema awali kwamba kila mtu ana target yake. Target yangu mimi sio kupata pesa kwenye kila sehemu, japo pesa inahitajika ili watoto waweze kula, familia na kila kitu. Kama nilisikia story ya Cardi B kwamba naye alitaka kwenda kusajili ile sijui ya kurra sijui nini, akaambiwa bwana hiyo huwezi kusajili kwa sababu huo sio msemo. Yaani hicho ni kitu ambacho kidogo unaweza ukasajili alafu ukataka watu wakulipe, au unaweza ukaiacha isambae zaidi ili jina lako likue. Mimi siwezi nikakataza kwamba wote isitumike na ma DJs. Pia nishasema katika page yangu kwamba yeyote atakayehitaji anitafute, na humu ndani pia kuna Ali, kuna Helen, kuna Beatrice, Jazz pale, ni watu ambao tunafanya nao kazi. Kuna mtu ambaye ukihitaji unachukua namba zao, mtu ambaye anayo kwenye simu anakutumia. Zipo type 4 au 5 tofauti. Kuna ambayo imechangamka, kuna ambayo imepooza, kuna ambayo ina effect, kuna ambayo ina effect. Inaposambaa ile Awote inanifanya mtu anauliza huyu ni nani? Kuna wengine hawajui ni nani mpaka bwana yule ni Romy. Romy ni nani? Romy ni DJ wa Diamond. Ah, DJ Diamond yule kaka yake, kaka yake. Ah, na yule ana album yake. Ah, na yule ana DJ Fresh. Unajua naye ana filamu yule. Kwa hiyo nikisema watu wasiitumie haitofikia malengo, lakini sitoruhusu itumike kwenye brand kubwa za mitandao au brand kubwa za biashara. Hapo sasa itabidi tulipane. Hauwezi ukasema kwamba piga simu hivi hivi uongee na Awote. Hapo itabidi sasa tukae mezani kaka. Yeah.
Asante. RJ, kutokana na maelezo ambayo umeyatoa, ni wazi kabisa umeamua pia kuwa mtu wa katikati ambaye utakuwa unafanya connection baadhi ya msanii na msanii, iwe kwenye mziki ama filamu. Je, vigezo gani ambavyo utakuwa unavitumia? Kwa sababu tunaamini kabisa wasanii wengi, iwe wadogo au wakubwa, wote watakuwa wanakutafuta ili wapate hiyo connection. Vigezo vyako vikoje? Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika hicho hicho ambacho unakifanya, unategemea unaianzisha hiyo connection ili baadaye ije kuwa kampuni ambayo itakuwa ina deal na masuala ya connection pia ikulipe, au utakuwa unaifanya tu katika kusaidia kukuza sanaa ya Tanzania?
Lengo kubwa pia ni kufungua kampuni. Kufungua kampuni labda RJ Entertainment, RJ sijui ni nini, kampuni ambayo iwe kubwa, ambayo kama ninavyosema mimi ni mtu ambaye nathubutu. Yaani hata kwenye albamu yangu watu wote ndio washirikisha ambao wako nje, ni mimi mwenyewe naingia DM. Naingia DM kwa baba na mambo vipi? Naitwa Romy, natokea Tanzania, nina imagine sijawahi kutoa nyimbo lakini na approach mtu kwamba nataka nitoe album yangu. Mtu anatoa album yako?
Akiangalia YouTube una subscribers sijui 20,000, anaona bro, unataka utoe albamu upeleke wapi? Kwa hiyo katika kuthubutu pale inanifanya nisiogope chochote. Kwa hiyo nataka nijaribu kuwa mimi niwe mtu wa katikati kwa sasa hivi, kwa mtu ambaye anahisi ana uwezo, umenielewa? Anahisi ana uwezo, anaweza akaja kwangu akataka ushauri, tunaweza tukakaa chini tukaongea, bwana Romy, mimi, kwa sababu katika biashara sio lazima mtu akuombe hela. Katika biashara ukitaka kufanya biashara yako kubwa, unatakiwa utoe hela mwenyewe, kwa sababu utapokuja kwangu utaposema bwana Romy, nataka unisaidie nifanye mpango niimbe labda na Jose Chameleone hivi na hivi na hivi, tutafanya, lakini mimi nitaongea na Jose taratibu. Lakini pale utapokuja kibiashara kwamba bwana Romy, nina dola 20,000 nataka Jose Chameleone tufanye naye, tukishafanya naye audio tukashuti video labda Madagascar. Madagascar budget ya video ni dola 15,000 hivi. Utavyoniambia vile inakuwa rahisi mimi kumwambia Jose Chameleone kuna dola 50,000 kuna mtu anataka project, lazima atajibu muda huo huo, na tutapanga hapo tiketi, tutapanga kila kitu. Kwa hiyo ni wewe biashara yako utavyoipanga.
Romy, mimi na swali na huenda unaweza ukalichukua kama ushauri. Kitanzania unaweza ukasema kwamba wewe ndio wa kwanza kuwa DJ wa kwanza labda kutoa nyimbo na nini, ila kuna wenzako waliokutangulia kama kina DJ Mustard, kina DJ Drama, au tuseme hata kwa upande wa maproducers kuna watu kama kina Chris Beats ambao au kina Gemini Major wako South Africa na wanafanya kitu kama unachofanya wewe, sio? Sasa umesema hii itakuwa ni first album ambao hujasikika. Let's say tunaweza kwa kuona Romy katika album ya pili, let's say una produce nyimbo zako na at the same time unaziimba, sio?
Sikufichi, kitu ambacho kinaniumiza moyo ni kuproduce. Yaani sijui nifanyaje, lakini nyimbo zangu nyingi tunasaidiana kucompose na Liza na producer wote ambaye yupo kwenye album, kama Aba, kama Ami, mtu yote ambaye tumefanya naye nyimbo anajua kabisa mimi nina kiu kwamba natamani tupange bars moja moja, tu produce kitu kimoja kimoja, ila tu kwa sababu sina uwezo wa mimi kuproduce mwenyewe kama mwenyewe, lakini kwa sababu nahitaji kuproduce itabidi nirudi tu nitafute namna gani naweza nikasomea ili niweze kuproduce, kwamba kama anavyofanya Chris Beat ni kwamba ana nyimbo zake ambazo kaziproduce mwenyewe, kama anavyofanya Diplo au kama anavyofanya ma DJ wengine ambao ni maproducer. Ndio kitu ambacho mimi nakihitaji kwa sasa hivi. Yeah.
Maswali mawili ya mwisho.
Mimi na maswali mawili. La kwanza, Romy, nilikuwa nataka nijue labda album nzima imekosti shilingi ngapi kuiandaa. Swali langu la pili, huenda labda ulishasema huko nyuma, lakini ningependa kujua maana ya wote nini, kwa sababu imekuwa ni usemi maarufu sana.
Sasa kilichotokea au kinachotokea kwamba siwezi nikapiga mahesabu ya album nzima nimetumia kiasi gani, kwa sababu sijapanga kurudisha hela niliyotumia. Kama ningepanga kurudisha hela niliyotumia, ningesema nipige mahesabu, sidhani hata kama album ningetoa. Na ndio maana mwanzo nimesema kila mtu katika biashara yake ana target yake. Ukiwa na target ya kufanikiwa biashara yako siku ambayo umeifungua, yani kwamba bwana mimi nimefungua Element leo, leo nataka nimwite Diamond akiwashe hela yangu leo irudi, hapo huwezi kufungua. Lakini utaposema bwana nimefungua Element nataka dapo da hata miaka mitatu kidogo, miaka mitano nianze kuita wasanii special appearance, watu waijue na nini, umefungua na bado una invest ili watu waijue, alafu baadaye watu wakishakuja sasa ndio unaanza kupata hela kupitia hapo. Kwa hiyo point yangu mimi ni kutengeneza album, watu wanijue kupitia album, alafu album ya pili sasa ndio nitasema kwamba album ya kwanza ilinichukua miaka miwili kutengeneza, na ilinichukua miaka miwili kutengeneza kwa sababu wasanii huyu na huyu amesumbua, huyu na huyu amefanya hivi, huyu na huyu, nitakuwa nimejifunza kupitia kitu ambacho nilikifanya mwanzo. Album ya pili nitapanga budget kwamba nahitaji milioni 50. Katika milioni 50 nikiwapa Boomplay napata milioni 60, milioni 10. Milioni 10 faida itakuwa imenisaidia, haijanisaidia. Sifanya album, nafanya EP nyimbo 4. Nyimbo 4 napata vipi faida? Digital platform, Boomplay au Wasafi Digital. So yeah, najifunza kupitia album hii ninayofanya kwa sasa hivi. Na Awote imekuja kwa sababu ya ni muda mrefu, alafu sio ya juzi, sio ya jana, ni miaka 4 5 iliyopita kwenye show zangu nyingi ambazo nazifanya kwamba awote ni wote, yani wote tuseme wote. Ndio maana nikipiga wote wote wote, sasa ile wote wote ikaja kuleta awote nyuma. Wote ni kwamba tuchezeni wote, tuimbe wote, ndio awote mpaka imepatikana sasa hivi.
Naitwa Ray Drizzy, by the way, nikupongeze pia kuwa kama ni moja kati ya ma DJs ambao umethubutu kufanya kitu kikubwa na jambo kubwa la kutoa album, kwa sababu hata kuna wasanii ambao Wana uwezo pia wa kuimba, lakini mwisho wa siku wameshindwa kutoa album. Hongera pia kwenye hilo.
Shukrani sana.
Moja kati ya kitu ambacho niliwahi kukutana na wewe nikakuuliza.